Karibu katika channel yetu ya Vinei TV. Mimi wananiita Panther. So leo tunakwenda kuongelea issue moja ambayo imekaa kisirisiri sana, huwa watu hawataki kuieleza, lakini sisi kama Vinei tunataka tukujulishe, tukutonye wewe Mbongo, wewe Mkenya, wewe Muganda kwamba online money making ipo vipi. Leo tutakuonyesha jinsi gani, tutakwambia vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya uingize pesa mtandaoni. So vitu ni vingi na vingi vinawasaidia wengi endapo ukikaza na ukiwa serious, kwa sababu tunapozungumzia ku make money online haimaanishi kwamba basi unafanya kirahisi rahisi tu kwamba kama una download vile. Hapana, unafanya kazi ndipo unapata pesa online. So kabla ya kuendelea, kama ni mara yako ya kwanza, kwa wewe ambaye ni mgeni kutazama video zetu, basi hakikisha upitwi na video zijazo kwa kugusa button nyekundu ya subscribe, kisha utakuja kengele ambayo ukiigusa itakusaidia wewe kupata taarifa kila tunapoachia video mpya, na usisahau kulike video kutupa nguvu zaidi. So acha tuanze kukuelekeza hii kitu imekaeje. Kutengeneza pesa online inamaanisha ufanye kazi online. Hiyo ndo maana yake, ufanye kazi online. Kuna aina nyingi ya kazi ambazo unaweza kuzifanya online, lakini leo tutakuonyesha baadhi ya njia ambazo tutakuelekeza baadhi ya njia ambazo zitakusaidia na zitakufungua ili uanze kufuatilia michakato ya ku make money online. Mbinu zinafahamika, kuna affiliate marketing, kuna shorten link, kuna kubia publisher. So affiliate marketing ipo vipi? Affiliate marketing ni kuwa kama dalali wa bidhaa. Unaweza ukafanya affiliate marketing kwenye kampuni ambazo zinauza vitu mtandaoni kama Amazon au Digistore, makampuni kama hayo. Unajiunga kwenye Digistore au Amazon, au jiunge kama mnunuzi, inabidi ujiunge kama affiliate marketing. Chini kabisa kuna hiyo option ya kujiunga kama mtangazaji wa bidhaa. Ukishajiunga na unaingiza data zako muhimu kabisa kwa kujisajili, then utapewa bidhaa ambayo unachagua wewe utangaze bidhaa gani, kama vipodozi, kama ni accessories. Ukitangaza bidhaa hizo unapewa link ya kutangazia hiyo bidhaa. Mtu atakaponunua hiyo bidhaa kwa kutumia link yako, utapata asilimia kutokana na manunuzi ya hiyo bidhaa. Kwa hiyo unavyouza zaidi, unavyofanya watu wanunue zaidi, ndivyo unavyopata pesa zaidi. Wengi wamekuwa wakifanya hii, lakini Amazon kwa hapa nchini na nchi nyingi za Afrika, Amazon watu hawaitumii kwa wingi, hivyo inakuwa ni vigumu. Kama unataka ufanyie kwenye Amazon, basi unajiunga kwenye magrupu mengi sana, unatafuta watu wengi sana ambao wanaishi nchi kama za Marekani na UK, unawatangazia hiyo bidhaa, unawaeleza bidhaa iko vipi. Akinunua, kwa sababu hizo nchi sio shida mtu kununua kitu kupitia Amazon. Akinunua basi unapewa asilimia kadhaa. Watu wamekuwa wakifanya hii kitu. Sasa pia kama una community kubwa kama YouTube channel, una page ya Facebook, una page ya Instagram yenye watu ambao unahisi wanaweza wakatumia Amazon, basi unawatangazia bidhaa kupitia link yako, unaisifia bidhaa kadri unavyoweza. Mtu akinunua Amazon wanakulipa wewe kwa manunuzi yaliyofanyika. Lakini kwa nchi za huku Afrika bado kuna Digistore. Digistore ni rahisi sana kuitumia na ni nzuri kuzidi Amazon kwa hizi nchi za Afrika ambapo Amazon sio rahisi kupatikana. Digistore unajiunga pia, unatakiwa ujiunge kama mtangazaji, yani ujiunge kama affiliate marketer. So ukijiunga Digistore utachagua bidhaa yako ambayo unataka uitangaze. Digistore utachagua bidhaa mbalimbali, ni tofauti na Amazon. Digistore anaweka mtu binafsi bidhaa, hivyo akiweka bidhaa yake anaandika na maelezo ya bidhaa kwamba bidhaa yangu hii, aidha nauza kitabu, kitabu hiki ninachouza, mtu yoyote ambaye atasaidia kunitangazia akipeleka hii linki kwa watu, basi na mtu akinunua labda kitabu changu, yeye nitamlipa kiasi fulani kutokana na mtu mmoja. Hivyo ukileta watu 100 kitakuwa kiasi fulani, ukileta watu 1000 itakuwa kiasi fulani. Au mwingine anaweza akakutangazia kwamba nauza bidhaa fulani, nauza kitu fulani, nafanya biashara fulani, basi ukipeleka linki kwa watu, mtu akidonoa labda akatazama tu hata bila kununua, nitakulipa kiasi fulani. Ndio hivyo iko kwenye affiliate marketing. Watu wanafanya kwenye description za YouTube, hasa wale wanao review vitu ambao labda ana review iPhone mpya kabisa, anaweza kaweka link ya hiyo iPhone chini, kama umeipenda unainunua chini pale, unaenda kuinunua kupitia Digistore, then yeye analipwa kupitia manunuzi yaliyofanyika. Affiliate marketing ipo hivyo. Hii ndio ina pesa zaidi kuliko njia zote za mtandaoni, kwa sababu unaweza ukamfanya mtu anunue, either amenunua laptop. Laptop bei zake tunazifahamu ni kubwa, kwa hiyo akinunua laptop kwa $200, basi unaweza ukakatiwa $70.
Dola 70 sio pesa ndogo kibongo bongo. Ukifanya watu 100 wanunue hiyo laptop, unakuwa umemake pesa nyingi sana kupitia affiliate marketing. Njia namba 2, kuna njia inaitwa shorten link. Hii ndio njia rahisi ambayo pia nimewahi kuifanya, lakini kama unavyotambua na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba katika kufanya kazi mtandaoni haimaanishi unafanya kiurahisi kama unavyo download nyimbo. Ni unafanya kazi kama kawaida, una hustle, kujituma kwako ndo kumake kwako, userious wako ndo hivyo. Hii shorten link ipo hivi. Kuna makampuni nitakutajia ambayo yatafanya mfumo, unachukua link yoyote ili mradi linki hiyo isikiuke masharti ambayo yamewekwa na hiyo kampuni. Unachukua linki hiyo, for example, unachukua linki ya nyimbo ambayo imepostiwa na imeuploadiwa na mtu kwenye website yake. Ukichukua hiyo nyimbo, for example, let's say nyimbo imepostiwa na Beka Boy au DJ Mwanga. Ukichukua hiyo linki ya hiyo nyimbo then ukaipeleka kwenye hiyo kampuni ya kushort, ukishort hiyo linki itabadilishwa, then ukiisambaza kwa watu kwamba ukiwashawishi wa download ile nyimbo kupitia ile linki ambayo umeweka wewe, utalipwa kutokana na kila mtu anayedonoa linki utalipwa. So unatakiwa uingize watu wengi zaidi ili ulipwe vizuri. Kwa hiyo kushort link kuna makampuni kama AdFly, kuna makampuni kama Linkvertise, kuna makampuni kama yes, makampuni yote nakuandikia hapo ambayo unaweza ukayatembelea ili ujisajili ufanye hiyo link shorten. Lakini kabla hujaendelea, hakikisha unafuatilia makampuni hayo yakoje, yana sifa gani. Kwa mfano, unaweza ukaingia katika kampuni ukafanya kazi muda mrefu, lakini pesa zako zikashindwa kutoka kwa sababu tu njia ya utoaji wao wa pesa haupo kwa ambayo kibongo inawezekana. Basi hakikisha unavyoangalia makampuni ya kushort link, basi hizo kampuni ziwe na aina ya utoaji wa pesa ambao bongo unapatikana. Na kila kampuni inaandika kwamba unaweza kutoa pesa kwa njia gani. Njia ya bank, basi ni rahisi, unaweza kujiunga kwa sababu kutoa pesa kwa njia ya bank, utumie pesa kwa njia ya bank sio njia ngumu. Kwa Bitcoin itakusumbua au cryptocurrency pia inasumbua. Ukikuta kwa Skrill pia, Skrill haisumbui kwa bongo. Kwa video zijazo nitakuonesha ni makampuni gani ambayo yanaruhusu kutoa pesa kwa nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine za Afrika kiurahisi. Makampuni ya kushort link yapo mengi sana, lakini sio yote kwamba ni ya kweli, bali inabidi uangalie makampuni maarufu. Hakikisha unakuwa sambamba. Video zijazo tutaendelea na hii mada ya online money making kwa kukueleza makampuni ambayo yanasaidia kuingiza pesa kwa kushort link. Unachotakiwa ni kusambaza hiyo link, watu wakidonoa unalipwa. Na nadhani tumeona wengi sana, kuna baadhi ya mtu anakuambia download game fulani au download kitu fulani kwa linki hiyo hapo. Ukidonoa ile linki na kupeleka sehemu, inaanza kuhesabu, lakini inaonyesha matangazo ambayo hayaendani na kile ulichokihitaji. Lakini baadaye utashuka chini na kufanya mambo kadhaa, unaenda kwenye hiyo linki ambayo unahitaji. Wengi wakifika hapo wanasema huu ni uongo, hii linki nimedanganywa, lakini sio kwamba umedanganywa. Hiyo ndio shorten link. Ukidonoa unaona matangazo, lakini unachokihitaji kitapatikana tu. Then una skip ads kama kawaida unapata. Kwa hiyo ulivyodonoa, yule mwenye hiyo link analipwa. Mbinu nambari 3 ni kuwa publisher. Kuwa publisher namaanisha kupublish content. Kupublish content, kuna unataka upublish content zako kwenye blog, website au YouTube. Hizi ndio njia ambazo ni maarufu sana, lakini katika vyote ninavyokuelekeza hakuna kitu ambacho ni rahisi rahisi ukafikiria. Lazima basi work hard ili upate unachokihitaji. Content zako kikubwa ni kwamba inatakiwa ziwe unique. Huwezi ukakopi kitu cha mtu alafu ukategemea ku make money. Mtandaoni kuna sheria ambazo zimewekwa ili isaidie mtandaoni kusiwe na mzunguko wa content, yani kuwe na vitu vipya. Kwa hiyo ukiwa na copy unakuwa unafanya mzunguko wa content ziwe zinazunguka humo mtandaoni. Basi unachotakiwa ni kuingiza kitu kipya mtandaoni. Kama ninachokifanya, si copy kitu cha mtu, bali naingiza vitu vyangu kwenye YouTube. Hivyo ndo wanavyotaka, na kwa kupitia njia hiyo unaweza uka make money, lakini kwa kuvumilia sana na kwa Fanya juhudi. Kama sisi bado tujafikia hiyo level, na as long as we work hard, lazima iwe content zako unaangalia kipi unaweza. Ukiona unaweza kutengeneza video kiurahisi, video fulani unaweza ukarekodi kitu fulani, basi unafanya. Kikubwa unafungua channel YouTube, haina gharama, ni bure kabisa, asikudanganye mtu. Unafungua channel ukiwa na simu yako au ukiwa na laptop, kivyovyote unafungua channel, unatengeneza content zako. Unavyozidi kuleta watu zaidi ndivyo unavyozidi kutengeneza pesa zaidi. Lakini kuna blog na website. Hii pia inaweza kukusaidia sana na imesaidia wengi sana kubadilisha maisha, kwa sababu unavyotengeneza content, unavyoandika kitu na kukipublish kwenye blog yako au website yako, basi watu wanavyozidi kukisoma zaidi na kuona matangazo yao, unalipwa kwa staili hiyo. Unavyozidi leta watu wengi zaidi, ndio unavyozidi lipwa zaidi. Kuwa nasi, hatuwezi tukaeleza mengi zaidi kwenye video moja, itakuwa inakera. So video zijazo tutatenganisha mada kwamba ni jinsi gani ya kujisajili kwenye makampuni fulani, jinsi gani ya kutengeneza kitu fulani. So video hii nataka tu nikufungue njia ambazo zitaweza kukufanya uingize pesa. Achana na njia zingine za utapeli. Inawezekana kuna njia nyingi za utapeli, sijui fanya hiki fanya hiki, no. Njia za kuingiza pesa mtandaoni zinafahamika, na ndio maana wengi wanadili na huko. Unaweza ukaanzisha blog, unaweza ukaanzisha website au e-commerce, kampuni ya kuuza vitu mtandaoni. Lakini nataka nikumalizie na kitu cha mwisho kabisa ambacho wengi wamekuwa wakikifanya muda huu na nyakati hizi za sasa. Ukiachana na mbinu hizo za kufungua website au blog au YouTube channel na kuweka content zako na kufanya affiliate marketing pamoja na kushort link, hizo mbinu ni mbinu maarufu. Lakini kuna mbinu ambazo zimeibuka na zinaendelea kuibuka ambazo zinafanya watu wa make money online. Kikubwa ni kuumiza kichwa, ni kupiga bichwa, umiza donga. Kuna njia mpya kabisa watu wamekuwa wakifanya, ni kukuza akaunti ya Instagram. Ukikuza akaunti ya Instagram unaweza uka make money. Usione watu wanakuwa online kila muda basi ukadhani hawana cha kufanya. Watu wanatengeneza pesa na ni pesa nyingi zaidi, ni pesa nyingi sana wana make huko Instagram. Unaweza uka make pesa kwa staili zifuatazo. Ukikuza akaunti ya Instagram ni rahisi sana kutangaza biashara yako, lakini hiyo sio muhimu. Tunataka ku make money online. Ukikuza akaunti ya Instagram unaweza ukaiuza. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Unakuza akaunti ya Instagram then unaiuza. Kuuza ni rahisi sana kwa sababu wateja wa kununua akaunti za Instagram ni wengi pia. Hivyo ukikuza akaunti yako ya Instagram unaiuza. Kuna watu wanakuza akaunti zaidi ya 5, unazikuza akaunti za Instagram, na kadri tunavyozidi kwenda, unavyozidi kuwa mdau, tutakuletea video ambayo zitakuonesha jinsi ya kukuza akaunti ya Instagram kiurahisi, kwa sababu mbinu zipo. Akaunti ya Instagram haukuzi kirahisi rahisi kama sio mtu mkubwa. Hivyo tutakuonesha mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia kukuza akaunti ya Instagram. Kitu kingine katika akaunti ya Instagram, ukiikuza basi unaweza ukawa unafanya madili ya kupokea matangazo kutoka kwa watu na kisha uyatangaze kwenye akaunti yako, kisha unalipwa. Hiyo ndiyo ilivyo kwenye Instagram, kuuza akaunti na kutangaza matangazo ya watu kwenye akaunti yako. Watu wamekuwa wakimake money kupitia hizo mbinu. Pia kuna kukuza akaunti ya Facebook, na maanisha Facebook page. Pia unaweza kufanya kwenye Instagram kinachofanyika, kuuza account, kuuza Facebook page au kutangaza matangazo ya watu kwenye page yako. Bado mbinu ni nyingi. Kitu kingine ni WhatsApp. Kwenye WhatsApp tunajua kwamba ndio kunatumika sana watu kufanya mawasiliano, na wengi wamekuwa wakipata burudani kwenye WhatsApp groups na wanapenda sana kuangalia status na kama hivyo. Hivyo unaweza ku make money kupitia WhatsApp. Njia za ku make money WhatsApp ni nyingi sana kwa sababu ni sehemu ya mawasiliano tofauti na sehemu zingine. Unaweza ku make money kupitia WhatsApp group. Hiki ndio kitu rahisi sana kupitia WhatsApp group. Hii inakaa vipi? Ukiachana na kwamba unaweza ukatengeneza pesa kupitia WhatsApp kwa kushort zile linki zile linki zako na kuzitangaza katika magrupu ya WhatsApp au kuwatangazia watu wako wa karibu. Bado kuna njia zingine ambazo unaweza kupokea money direct kutoka kwa watu. Unaweza kutengeneza group. Sasa hapo ndipo inabidi utazame ni kitu gani unakiweza. Tengeneza group la WhatsApp. Either unajua kufanya kitu fulani, basi tengeneza hilo group na weka tozo kwa kila anayejiunga kwenye group. Kuna magrupu ya movie, mtu anahitaji movie anajiunga kwenye group then anakuwa analipia. Kuna magrupu ya mafunzo. For example, nimewahi kufanya group la mafunzo ya online making, online money making, na hilo group mtu alikuwa akijiunga analipia ili aendelee kupata mafunzo. Kuna magrupu ya sanaa, mtu anajiunga anajifunza group la. Kwa unaangalia ni kitu gani unakiweza. Sio unaunda group la vichekesho, mtu aweze akalipia kujiunga group la kichekesho. Unajiunga magrupu sijui nini, unaangalia ni kitu gani watu wana uhitaji nacho, then unaunda group, unafanya matangazo kwa hilo group lako lifahamike, then watu wanaojoin wanakuwa wanalipia ili waendelee kuwa kwenye group, na unahakikisha kile wanachokihitaji ndicho wanachokipata. Kwa hiyo ukitaka utengeneze group, for example group la mafunzo ya vipodozi, mafunzo ya urembo, hakikisha humo ndani unatoa mafunzo kweli, ambapo mtu anakuwa na uhitaji wa kuendelea kuwepo kwenye group then analipia. Hivyo ni wengi wanafanya, wengi nawasaidia ku make money per day. Na uzuri wake sio kwamba kazi ambayo inakufanya uwe busy sana ushindwe kufanya kazi zingine. No, unaweza ukawa unafanya kazi yako na huku unaendelea kutumia simu yako kama unavyotumia kila siku, lakini una make money. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya kwenye WhatsApp, kuingiza pesa kupitia group, na maanisha magroup ya muhimu. Tengeneza group la mafunzo ya WhatsApp, then watu watataka kujiunga ili wajifunze kitu fulani, then utakuwa unawatoza kutokana na muda au unawatoza kutokana na kujiunga tu as you want. Hakikisha group sio la kuchat, ni group la mafunzo, na group watu wakiheshimu linakuwa ni group la business. Hivyo unaweza ukaingiza kiasi kidogo sana au kikubwa kutokana na uwezo unaoweza ukafanya. Unatengeneza magrupu kibao ambayo unawafunza watu, tazama kile unachokiweza sana ni nini, tengeneza group la WhatsApp, elekeza watu, fundisha watu, uza vitu ambavyo unahisi vinauzika, then watu wanakuwa wanakuamini, kisha unatengeneza pesa mtandaoni kwa kutumia WhatsApp. Lakini bado hata bila kuunda group la WhatsApp unaweza ukaingiza pesa tu, kwa sababu kuna ile inaitwa WhatsApp Business. WhatsApp Business inakupa wewe vitu kadhaa ambavyo vitakusaidia kama kujibu mtu automatically, kuweka bidhaa zako. Unatumia WhatsApp Business. For example, unajitangaza, unaingia katika mitandao mingine kama Facebook ambayo ina watu wengi, then unatangaza kwamba nauza kitu fulani kwa watu waliopo sehemu fulani. Watu wakija, unaweka namba yako na unaweka na link ambayo mtu akinunua anakuja kuchat na wewe, unafanya business naye kiurahisi zaidi tofauti na kikawaida. Hapo unakuwa umefaidika na network, umefaidika na internet. Pia kuna kuview status. Usione watu wanasema save namba yangu ukadhani wanacheza. Watu wana make money online. Mtu akisave namba yake, ukamsave namba yako, ukamsave namba yake, unakuwa na uwezo wa kuview status zake. Hivyo ni rahisi sana kutangaza kila kitu ambacho anakihitaji. So kwa kupitia status watu wana make money. Na unavyoviweza kufanya kwenye WhatsApp unaweza ukavifanya kwenye Telegram pia, lakini tofauti ni kwamba WhatsApp ina watumiaji wengi zaidi ya Telegram. Hivyo unaweza ukatumia WhatsApp zaidi ili wanyake wengi zaidi. Ukipita katika magrupu ya Facebook unakuta mtu anatangaza group lake la WhatsApp, mafunzo ya batiki, si mafunzo ya upishi, mafunzo ya nini, kila kitu unahisi unakiweza, basi unaweza ukatengenezea group, watu wakajiunga, uka make money. Lakini bado pia kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza kupitia. Ni kwamba sipendi kufanya video hiyo ni inaboa, kwa sababu video hii ni introduction rasmi. Tunaanza mada ya kumake money online. Video zinazofuata tutaanza kuelezea kimoja kimoja. Hii ilikuwa ni utangulizi ili uelewe kipi ni kipi na unaweza ukafanya nini ili umake money online. Kikubwa ni kwamba unatakiwa ufanye kazi, haufanyi kudownload pesa. Unatakiwa ufanye kazi ili uingize pesa mtandaoni. Angalia unachokiweza ni kipi, angalia unachokipenda, kwa sababu kitu ukifanya kama hukipendi ni ngumu kukivumilia. Fanya unachokipenda, kuwa serious na amini kwamba kitakuingizia faida.
Itakusaidia ku make money online na kuishi maisha mara mbili, ni kwamba unafanya kazi za kawaida na pia unafanya kazi za mtandaoni. Channel hii ya Vinei TV itakufunza mambo mengi zaidi, ukiachana na kwamba inaendelea kukufunza mambo kuhusu teknolojia, kuhusu simu, kuhusu PC na mambo mengine ya kisasa zaidi. Bado tutakufunza mengi zaidi kwa sababu siko peke yangu, bali ni timu ya wataalamu ambao tumejitolea na tumeamua kufanya maelekezo ya vitu mbalimbali vipya. Kwenye channel hii utaendelea kupata mafunzo kuhusu YouTube, utaendelea kupata mafunzo kuhusu simu yako ya smartphone, utaendelea kupata mafunzo kuhusu simu yako ya iPhone, utaendelea kupata mafunzo kuhusu Facebook, Instagram na vitu vingine vyote ambavyo vinakusaidia wewe kiupande fulani. So mimi wananiita Panther. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Nakukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha umesubscribe ili uendelee kutupata.
Asante kwa kutazama.